Ladies and gentlemen, welcome to our YouTube channel, Omokenya TV. Hope you are doing well wherever you are. I'm also doing excellent. Welcome to today's analysis, because I'm always on this platform to give you updates on the current affairs politically, because we always share a lot. We have seen how Orange Democratic Movement political party is turning against the current government that is under the leadership of William Ruto. Raila Odinga's political party ODM has promised Kenyans that ODM will remain to be a pro-people political party until Jesus Christ comes, because they are there to defend Kenyans. Before I proceed explaining all this, I'm requesting if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please hit the subscribe button that is down here to be subscribed. And once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can be always receiving all notifications. The moment we uploaded video clip, you'll be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. And remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook, so that we can continue building and growing this channel of ours, Omokenya TV. I'm going to use both Swahili and English to explain the content of today. Mimi mwenyewe nashangaa ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Maana wengi mlisema baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kujiunga na serikali, kwa sababu tuliona baadhi ya watu kutoka chama cha ODM wakijiunga na serikali ya Kenya Kwanza, sasa chama hicho hakitakuwa na upingamizi katika serikali ambayo inaongozwa na William Ruto. Lakini mambo yamechemuka, mambo yamebadilika. Sasa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameapa na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, chama cha ODM hakiwezi kivyovyote vile kusupport William Ruto ama kuingia serikalini. Nataka kuyanukuu matamshi yake ambayo aliyoyatoa yeye mwenyewe wakati wa harusi ya kijana wa gavana wa kaunti ya Siaya Mike Orengo. Edwin Sifuna aliyesema haya: ODM must remain a pro-people political party. Sitawacha kama katibu mkuu wa chama cha ODM chama chetu kipotee. Hatutatema Big G kwa sababu ya njugu ile Mheshimiwa Oparanya alipewa. Umeyasikia hayo? Na matamshi hayo yaliweza kuungwa mkono na Godfrey Osotsi ambaye ni naibu kiongozi wa chama cha ODM, naye alisema hivi: ODM must remain strong political party founded on principles of social justice and democracy. Inamaanisha ya kwamba ingawa walipeana watu wane kutoka chama cha ODM wakajiunga na serikali, chama cha ODM ambacho kina usemi mkubwa wa Raila Odinga bado hakiwezi kubali kuingia katika serikali. Wao watasalia kusikiza yale ambayo Wakenya wanayasema na kuhakikisha serikali imesimama imara. Na William Ruto nia yake alikuwa aunganishe Wakenya wote na kuleta vyama vya kisiasa pamoja ili kufanya kazi pamoja. Lakini Raila Odinga anajulikana amekuwa akiunga mkono serikali.
Nyingi kuanzia hapo awali, lakini yeye chama chake, chama cha ODM, hakuna siku hata moja kimezama kwa serikali, ni kuingia tu, lakini wanategea. Hii inamaanisha Raila Odinga akilose kushinda kiti kile ambacho anakitafuta cha uwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU mwezi wa pili mwaka ujao, atarejea. Na sasa hivi katika muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na William Ruto rais, hakukaliki. Maana tumeona Deputy President Rigathi Gachagua anataka kutemwa nje. Baadhi ya wabunge katika muungano wa Kenya Kwanza wamesema watafikisha mswada bungeni ili kumtoa. Mambo yamechacha katika serikali hiyo ambayo chama cha ODM wameapa hawataingia katika serikali hiyo. Wao watasalia kuwa na Wakenya ama na wananchi, kwa sababu chama hicho kiliundwa kwa misingi ya kuhakikisha kwamba kuna demokrasia inaendelea humu nchini. Na Raila Odinga nia yake tunamjua. Yeye anatafuta vile anapenya tu, lakini matamshi ambayo yanatolewa na katibu mkuu na hata huyu naibu kiongozi wa chama cha ODM, hayo matamshi ni ya Raila Odinga, kumaanisha chochote kile ambacho chama cha ODM kinazungumza, Raila Odinga anayajua yote ambayo yanaendelea. Ikiwa hayajui, angewakosoa awaambie nyamazeni. We have to wait and see vile kunaenda. Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, 2027 chama cha ODM kitawania kiti cha urais humu nchini, na usishangae Raila Odinga atakuwa debeni ama mmoja wa wale ambao atasapotiwa na Raila Odinga atasimama katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Usione Raila Odinga amesupport William Ruto udhani yeye safari hiyo itaendelea mpaka mwaka 2027. Hapa katikati mambo yatageuka. Maana kwa sababu Raila Odinga alikuwa na Uhuru Kenyatta, baada ya 2022 general elections waliachana, na sasa hivi ameingia upande huo mwingine. Wengi wanajua character ya Raila Odinga, pati kufikia vile ilivyo, wengi wanazungumza against the government ambao ni wa chama cha ODM, na wamehakikisha na wamesema watahakikisha serikali iko imara kwa kufanya maendeleo, la sivyo kitaumana. Tuliona watu wane wakitoka chama cha ODM wakajiunga na serikali wakapewa nafasi za kuwa mawaziri: Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi. Sasa wameshikilia nyadhifa za uwaziri katika serikali ya William Ruto, lakini hiyo haimaanishi, maana tumehakikishiwa na katibu mkuu ile PGG ambayo inamumunywa sasa hivi na Oparanya haitoshi. Sisi tuko katika mrengo wa upinzani. Ladies and gentlemen, wewe unaonaje chama cha ODM kitaendelea kusupport Kenya Kwanza? Drop your comment, then nitakuwa nazipitia hapa chini. Subscribe to our YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. Bye bye for now. Let's meet in the next video. Bye bye.